Valentino, kwanza hongereni kwa mwendo ambao mnaenda nao Simba Sports Club kuanzia humu ligi inavyoanza mpaka hivi sasa.
Asante.
Tumeweza kuona performance yako nzuri na pia mpaka kuitwa kwenye Ngorongoro Heroes, na pia performance yako tumeweza kushuhudia hadi hatimaye mmefuzu kuelekea katika AFCON. Kwa hilo kwako unazungumziaje?
Kwanza tunamshukuru Mungu tumeweza kupambana sisi kama Ngorongoro Heroes pamoja na viongozi, benchi la ufundi, basi tumeweza kuchukua kombe na tumeweza kufuzu AFCON.
Performance yako ya goli ambalo la mwisho mpaka kwa peka AFCON katika Ngorongoro Heroes, reaction yako ilikuwaje siku?
Of course nilikuwa na reaction nzuri na nilifurahi sana kuweza kuipambania timu yangu, si taifa langu mpaka tumeweza kufikia hatua hili na kuweza qualify. Yeah.
Tungependa kujua kuanzia upotoka mpaka kuhamia Simba Sports Club, yapi ambayo umejifunza?
Nimejifunza vitu vingi. Ukiangalia mpira sio kucheza tu bali unajifunza vitu vingi. Of course kwangu nimejifunza vitu vingi mpaka nimeweza kufika hapa. Yeah, nimeweza kujifunza vitu vingi sana kwa upande wangu.
Mfano hapo hata kitu kimoja tujue.
Moja. Yeah, nimeweza kuishi na watu vizuri. Yeah.
Na changamoto ambazo umepitia?
Changamoto nyingi of course. Mchezaji mpira yote yani ana changamoto zake. Kwa hiyo changamoto nyingi nimepitia, lakini mimi kama mchezaji nimepambana kuweza kuzishinda changamoto.
Ushirikiano wako na wachezaji wenzio upoje?
Ushirikiano ni mzuri, ushirikiano mkubwa, mabrother wanaonyesha support kwetu sisi vijana wadogo, kwa hiyo tunapambana.
Kwa namna gani ambapo wanajaribu kuwaweka sawa mkiwa kama ni wadogo zao, yaani kwa maana kwamba the performance ambayo mnaenda nayo kwenye kucheza na mengineo, ushirikiano huo kwa namna hiyo?
Kuna kuitana ndio maana ikaitwa let's say watu wakasema umoja, Simba nguvu moja. Kwa hiyo nguvu moja ina vitu vingi ndani yake. Let's say tukimaliza kama vile mechi au mazoezi, kama kuna kitu hakijaenda sawa, brother atakuita, atakuelekeza, unatakiwa ufanye hivi hivi na hivi. Ya kama hivyo.
Katika kikosi chenu mchezaji gani ambaye unamappreciate sana?
Kapombe.
Kwa nini Kapombe?
Kwa sababu
Sina sababu tuzijue sasa, Valentino, tuambie kwa sababu gani?
Ni of course ni brother, cha pili kashacheza sana ligi, kwa hiyo tunam appreciate na kuna vitu vingi ambavyo anatuelekeza, anatufundisha. Kwa hiyo sisi wengine tunatamani kufika kama yeye miaka mingi amecheza Simba, yeah, hivyo yani performance nzuri. Yeah.
Nakupa chance uchague. Tuende Ngorongoro Heroes, baki Simba kwanza. Na maswali, tuanze Ngorongoro Heroes au Simba?
Kwa tunapotaka.
Popote.
Yeah, popote.
Okay, sawa. Katika Ngorongoro Heroes, mechi gani ambayo ilikuwa ngumu mpaka ukasema hii kweli imenikamata?
Mechi ya finali.
Finali. Yaani kwa nini ilikuwa ni finali? Kwa tuanzie hapo.
Finali kwa sababu tu ni finali. Yes, finali kwa sababu tulianza kufungwa. Yeah.
Mwanzo Ngorongoro Heroes mmeanza sio vizuri, lakini baadaye mkabadilisha mwelekeo mpaka watu wakaanza kuogopa. Mligundua kitu gani ama kitu gani ambacho imebidi mjiboreshe mpaka kuwa vile?
Ndo ni mpira of course na maelekezo kutoka kwa mwalimu. Unajua mpira ulivyo, mnaweza mkaanza vizuri, ya mkamaliza vibaya, mkaanza vibaya, mkamaliza vizuri. So kwa upande wetu sisi kuna vitu vilikuwa havijakaa sawa, so walimu walikaa chini na kuweza kutuelekeza, basi ndo matokeo yake tumeweza kupata matokeo mazuri mpaka tunaweza kuqualify kwenda AFCON.
Nchi kwa sasa inategemea kwa kiwango kikubwa sana kwa sababu ndio miongoni mwa timu ambayo mnaiinua nchi kwa upande wa vijana. Kwako, kwa wananchi wote wa Tanzania, una lipi la kuambia?
Cha kuambia Watanzania waendelee kutusapoti. Sisi tuna mpango mkubwa na nchi yetu, tumepanga kuipambania nchi yetu kuweza kufika mbali na ikiwezekana basi tuweze yes qualify kwenda World Cup.
Ngorongoro Heroes unamkubali mchezaji mwenzio?
Ngorongoro Heroes, Rahim Shomari.
Kwa nini?
Of course, kwa sababu unajua mimi na appreciate sana mtu ambaye ana work hard. Yeah, so kwangu mimi Rahim Shomari. Yes.
Okay, sawa. Tungependa kujua mchango wa makocha wenu Ngorongoro Heroes kwenye kikosi chenu upoje?
Mchango ni mkubwa of course, sababu so yani wale sio makocha tu yani bali kama wazazi, so wanakaa na wewe chini, kama umekosea watakuelekeza, yani mpaka uje mimi ujue kitu gani ambacho kinatakiwa kufanyika.
Kuna kipindi ulikuwa unaumwa. Kuna mechi kama kadhaa hukuweza kuzicheza. Kwa kipindi kile ulikuwa ukiangalia wachezaji wenzio wanapo perform na wewe ulikuwa nje, ulikuwa una hali gani kwa wakati ule? Kipindi ambacho ulikuwa hukufanikiwa kucheza kwa ajili ya kuumwa kile kipindi.
Yeah.
Ukiwaona wenzio wana perform vile, ulikuwa una feel vipi ama unatamani kutoa support gani kwao?
Timu ya taifa. Ndio maana Timu ya taifa. Kwa upande wangu mimi nilikuwa na appreciate kila mmoja atakayecheza. Yes, na ukiangalia timu ya taifa ni anaitwa mtu ambaye let's say kacheza vizuri kwenye club na perform. So kwa upande wangu mimi tulikuwa wachezaji wengi. So mimi hata nikiumia wapo wengine ambao wataperform well zaidi yangu. Ndio maana unaona hata kuna mechi sikucheza lakini tuliweza kupata ushindi. Yeah.
Shauku kubwa kipindi kile cha Ngorongoro wakati ulipokuwa ukiumwa ni kumuona Valentino Mashaka akirejea uwanjani na hatimaye akarejea dakika za mwisho karibia na fainali. Je, muinuko wa mashabiki zako ulikuwa ni mkubwa sana na wewe mwenyewe ulikuwa ukiushuhudia. Kwako wewe ulikuwa na reaction gani kwa kipindi kile?
Kwangu mimi kwanza nilifurahi sana kuweza kurudi, japo sikuwa 100% but nilirudi tu kuweza kwanza kuipambania nchi yangu. Kama uliona nilikuwa nacheza lakini nilikuwa nimefunga let's say some bandages kwenye mguu kwa sababu ya kuweza kuipambania nchi yangu. Basi tuweza kupambana, tumeweza kupata ushindi.
Haya, tunarudi upande wa Simba sasa. Okay, sawa, tunaanzia hapo. Kocha Fredrick kwa upande wako ni kocha aina gani?
Kocha mzuri. Kocha mzuri, anapenda vijana, anapambana. Yeah, ndio maana hata wewe mwenyewe unaona tunapambana hapa uwanjani. Yeah. Yote yote ni kocha juhudi zake. Yes.
Okay, sawa, nikikupa tunaanza kwenye challenge sasa hapa. Ikitokea wakati ambapo Valentino Mashaka amekuwa head coach wa klabu ya Simba Sports Club. Kutokana na performance ya mchezaji wote katika Simba hapo ndo sasa hivi, lakini ndio kipindi hicho ndio wewe ndio uko coach. Ukaambiwa mchezaji ambaye msumbufu sana umweke sabu, ni upi ungemweka?
Msumbufu? Sasa mimi sija coach sasa.
Ndio nimekupa mfano. Tumeeleka, nimekuambia ni challenge. Umekuwa coach, kuna mchezaji msumbufu sana afu Ehe, kwa siku hiyo.
Yaani nisimchezeshe, nimweke nje sababu mtundu yani.
Ehe, kwa hiyo siku.
Adaki cha Sambi.
Kwa nini?
Mbishi sana.
Okay, sasa tukipenda kumjua mkorofi zaidi kwenye timu ni nani?
Mkorofi mkorofi. Abdulrazaki Hamza.
Mbona balaa. Okay, sawa. Mshauri mkubwa sana kwenye klabu yenu ni nani?
Mshauri wapo wengi of course. Mablaza Mzamiru, Ngoma, Kapombe, Shaba. Yeah.
Mchezaji ambaye hata kuwepo kambini siku hiyo lazima utajua kabisa huyu hayupo kambini.
Fabrice Ngoma.
Kwa nini Ngoma? Maana umeanza kwanza kucheka ndio maana nikakuuliza kwa nini Ngoma.
Hivyo tu sababu kuna mtu ambaye asipokuwepo unajua kabisa huyu mtu hayupo. Fabrice.
Mtu ambaye anachangamsha sana kambi.
Changamsha sana kambi bana. Changamsha kambi. Wapo wengi.
Basi nitajia hata watatu kama wapo wengi.
Basi mimi nakutajia mmoja tu. Omari Omari.
Omari Omari. Haya, mtu ambaye pengine siku hiyo huna mudi, unajisikia umechoka choka ama una hasira, dakika 2 tu akiwepo ushachangamka.
Joshua Mutale. Unamuona mwenyewe alipo.
Ehe. Okay, ukipewa fursa uchague best player wa kutoka nje ambaye sio wa Tanzania, ungemchagua nani?
So Mtanzania anacheza hapa au anacheza nje?
Hapo kwa timu ya kwenu lakini si Mtanzania.
Best player. Bwana, kwangu mimi ni Che Malone.
Che Malone. Okay, ningependa kujua kwa upande wako mechi ngumu ya Simba ilikuwa ni ipi msimu huu?
Mechi ngumu ambayo mimi yani yoyote.
Yoyote tu, hata kama ulikuwa hujacheza au umecheza, lakini naona kabisa hii mechi ilikuwa ni ngumu.
Kwa sasa hivi ya Simba na Mashujaa.
Simba na Mashujaa, kwa nini?
Asuma mechi ilikuwa ngumu ya jioni kabisa na jioni sana.
Dakika za jioni. Okay, sawa, ungepewa fursa uchague uwanja ambao unaupenda wewe kuchezea. Hata ingewezekana ungesema kwamba mimi ndio mimi natamani tuchezee uwanja fulani.
C.
KMC.
Yes.
Unaogagaza watu.
KMC.
Okay, nakupa dakika 1 au sekunde za kumuelezea Valentino Mashaka.
Valentino Mashaka ni mtu poa, friendly, yeah, kama hivyo.
Mbona simple sasa, hujamtaja jina lake kamili, anatokea wapi? Yaani hivyo nimekwambia historia fupi ya.
Okay, hivyo, okay. Haya. Valentino Mashaka, mimi jina langu Valentino Mashaka Sengama, mtu wa Rukwa. Yes. Valentino Mashaka ni mtu poa sana, mtu cool. Lakini ukimzingua anakuzingua. Basi.
Anachokipenda, ngoja sijamaliza. Anachokipenda.
Anachokipenda.
Aha.
Yaani anachokipenda.
Chochote kile kwenye maisha yake, labda kwenye au nikugawanishie sasa.
Oh, yeah, hapo.
Sawa, kuna chakula anachokipenda.
Chakula. Bwana. Muda gani sasa? Mchana, usiku.
Chochote.
Wali.
Na nini?
Maharage.
Na maharage.
Yes.
Nguo anazozipenda?
Mashaka anapenda kula pensi.
Pensi. Okay, sijui nisemaje tena. Tabia gani ambayo Mashaka, no, ya mwisho, tabia gani ambayo Mashaka akikuta kwa mtu anaikachukia sana, ni haipendi?
Umbea.
Umbea. Thank you.